Jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limewakamata kundi la watu wanane lilikuwa likiwahusisha wahalifu kutokea mikoa ya Dar es Salaam, Ruvuma pamoja na Morogoro kufuatia tukio la utekaji la mtu aliyefahamika kwa jina la Deogratias Tarimo lililofanyika tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika eneo la Kiluvya wilayani Ubungo. Akizungumza na waandishi wa habari leo hii Disemba 4 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CAP Jumanne Muliro amesema pamoja na taarifa za tukio hilo mbalimbali, jeshi la polisi limewakamata likifuatilia kwa ukaribu matukio hayo kwa kufanya uchunguzi wa kina kupelekea na weledi wa kukusanya ushahidi. Kundi hilo la watu wanane miongoni mwao ni hapa Dar es Salaam, wengine wamefuatwa mpaka Songea, Ruvuma na wengine eneo la Morogoro kwenye kijiji kinachoitwa Mbingu. Kamanda amesema watuhumiwa hao baada ya kukamatwa wamehojiwa kwa kina zaidi kuhusiana na tukio hilo lililoonyesha ushahidi kuwa ni lile la Kiluvya ambalo kwa pamoja walikula njama na kila mtu kutekeleza tukio lile kwa nyakati tofauti tofauti na baadaye kufanya tukio hilo la utekaji. Aidha, kamanda amesema katika ufuatiliaji ilibainika kuwa walitumia gari aina ya Toyota Rumio ambayo wakati wakiitumia walikuwa wameweka namba bandia zilizosomeka T257 EGE, lakini katika ufuatiliaji wake ilibainika kwamba namba ile ilikuwa sio halisi bali namba halisi ya gari ni T237 ECF. Pia Kamanda Muliro amesema jeshi la polisi halivumilii na halitavumilia wala kuwa na huruma na yeyote atakayepanga njama za kufanya tukio yoyote la uhalifu, huku akitoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa taarifa za kweli katika jeshi la polisi ichukue hatua za kisheria kwa watu wanaopanga au kufanya matukio ya kihalifu ili washughulikiwe mapema kabla ya tukio. Hiyo ni moja kati ya story ambazo pia iliweza kusisimua baadhi ya watu wengi, lakini pia baadhi ya wafanyabiashara wengi zaidi waliweza kupata mshituko kutokana na mfanyabiashara mwenzao, ndugu yao kabisa, rafiki yao kuweza kutekwa. Lakini pia kwa wale wote ambao wameshakwisha kufanikisha kuiona ile clip, ilionekana kwamba Tarimo alikuwa anapiga kelele, anaomba nisaidieni, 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 wanaenda kuniua, wananiteka, vitu kama hivyo. Ilikuwa haieleweki wapi anapelekwa, lakini walishindwa kuweza kufanikisha tukio lao wale watu ambao walikuwa wamepanga kuweza kumteka. Na mara mwisho kabisa tunakumbuka kwamba jeshi la polisi lilitoa taarifa kwamba watu wao wataweza kufuatiliwa ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria au za kiserikali zaidi. Na mpaka sasa limeweza kukamata watu 8 ambao wanahusika katika tukio hilo, na watu wengi wamekuwa ni mchanganyiko, wengine wanatoka Ruvuma, Songea, lakini pia wengine wanatokea Morogoro, lakini wengine wanapatikana katika jiji hili hili la Dar es Salaam. Wamesha kufikishwa. Sasa tunachosubiri ni kauli ya serikali juu ya adhabu ya watu hao au kitu gani ambacho kitaweza kutokea. Na pia jeshi la polisi limeendelea kusisitiza katika swala zima la utoaji taarifa katika matukio tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanatokea katika jamii zetu za kawaida au jamii zetu ambazo zinakuwa zinatuzunguka. Kwa taarifa hizi unaweza kutufuatia sisi katika mitandao yetu ikiwepo Instagram, Facebook pamoja na X, lakini hapa YouTube tunatumia kama, ukishuka hapo chini subscribe channel yetu utapata taarifa zote. Lakini pia kwenye Instagram yangu mimi napatikana kama Ziladi kabisa. Ciao.